Hello and welcome to Story Ngori. Of course, hii ni program yenye nakuletea story ngori na ni story za ukweli. Story zenye ama jamaa wawili kwa studio washapitia. Kama kawa, Story Ngori inaletwa kwako na MK Foundation. Hii ni foundation yenye manze ina deal na wase kama sisi. Ina deal na wase wenye walichapaga matei, mageji, nini. Alafu sasa wakawacha. Alafu tuna understand wenye wako huko, tunajaribu, tunang'eng'ana, kujaribu kuwatoa kule. Manze, before ni introduce ama before umsee awasalimie, kumbuka subscribe. Unaona hapo kwa nini kwa ukiwatch enda hapo kwa kusubscribe. That's the most important thing. Subscribe, like, alafu manze una comment. Unaona hizo comment zenye unaandika pale, unaandika unasema manze you guys sijui nini nini. Manze hizo vitu zinatupeaga psyche ya kuendelea.
Inakupa motisha.
Nilikwambia unyamazage mpaka ni kuintroduce.
Ah, pole. Sasa sikumbuki oh, si unajua tuliambiwa kinarurumuka. Sasa ikisharurumuka.
Nilikwambia unanyamaza na kuintroduce.
Ah, nimenyamaza.
Umse hata sijui hata kuna kuaga aje.
Nimenyamaza.
Yaani anyway, uko aje?
Nimenyamaza. Msinibebe vibaya, zinaendaga inachomoka tu.
Uko aje?
Ah, mimi niko fiti.
Uko fiti?
Eh, kabisa.
Kuna time nakumbuka story zako. Kuna story zako.
Ah, niko fiti. Leo sitaki kucheka sana.
Ah, na kuna mahali penye story ngori itakuja mimi nipeanage story zako. Kwa ajili wewe wakati sometimes ukipeana story hazitokagi venye inafaa.
Aje.
Kuna vitu unalengaga.
Kama sasa hapo kuna story.
Sitaki kusema.
Unakumbuka ile story nyingine yenye ulisema paka tufanye nini?
Hapana, hakuna.
Tushade. Sasa hapo ndio ninataka unielezee nini hiyo itokagi.
Sasa mtu apeane story zake kwa ajili kuna vitu za kusensa. Story zetu tumesema nje ya kamera hakuna.
Aya, sawa.
So leo acha nikupe mazee mtazamaji.
Aya, sawa.
Unajua kuna sometimes wasewatei walikuwa nafika place tunakapitia.
Vizuri tu, properly.
Na hizi stories zenye mimi hupeana, msee mwenye asha kunywa gauge ye urelate.
Properly.
Na mimi hupenda si anajua ni kitu amepitia.
Anajua ni za ukweli kabisa, si jaba.
Okay, si upenda kitu common yenye iko common kwa walevi. So kenye sisi ukuambia hapa, ujue ndio walevi wengi hupitia.
Na ndio wanapitia hata sahi wenye wajakuja saidi yetu.
Hata sahi. So manze nakumbuka kuna hii time ya manjaa. Njaa, unajua wase wengi wenye tulikuwa na kunywa mageji hizi mbaya mbaya hizi machangana nini, hatukuwa na do. Ulikuwa ukishika so, kama nakumbuka mimi nilikuwa tukishika so, kulikuwa na ka gauge fulani, kapombe fulani za plastic yenye ilikuwa kwa inatoka 50 bob.
Shujaa, ilikuwa inaitwa Shujaa.
Kuna mob zilikuwa mingi, ma gauge, sijui kuna podi podi, sijui kuna pombe kuna gauge zilikuwa mingi sana.
Variety ilikuwa mob yenyewe, variety ilikuwa mob.
Variety ilikuwa mob. Yaani gauge hata hujui kwenye zinaundiagwa, hata tukujua kwa zinaundiagwa.
Zingine hata ulikuwa unauziwa, unakunywa na unatupa container na hata hujui jina ya hiyo container.
Jina hiyo container ni gani?
Juu ukikuja Nakuru ni tofauti, ukienda Bahati ni tofauti, ukienda Njoro ni tofauti.
Yes.
Ni majina tu lakini content ni ile ile chang'aa.
Ni majina.
Si ati ni pombe.
Alafu container wanabeba, hawakuwataka zipotee. Hizo container walikuwa wanazikeep.
Si za refilling.
Alafu za refilling. So kuna time nitapeana story mbili za njaa. Njaa. So mtu alikuwa anashika do, ukishika ganji unaenda, nakumbuka ulikuwa unashika do, mimi nilikuwa nashika kama 20 bob napeleka kwa Wines and Spirit fulani. Hata Odem siku hizi tuko naye church. I thank God aliacha kuuza tei. Alikuwa anaitwa Shiro. Shiro ni best yangu sana. Au hawezi ogopa hata nikimtaja hapa. So nikishika kifau, nikishika 20 bob napeleka kwa Shiro. Nikishika 10 bob napeleka kwa Shiro. Imagine ilikuwa hivyo kuchanga ya hivyo, unachanga hivyo mpaka zinafika 50. Najua niko na stock number 1.
Chwani uko packed.
So niko tu pale nini, msee akikaa bangaiza bangaiza kafau. Hii kidogo kidogo 20, 50, niko na tuili. Yaani mimi job yangu ilikuwa kutoka home kukamkusaka finje. Itoshe ya tei. Sasa ulikuwa unasanya hivi, unajua una place yote program ya food. So hakuna place kuna program ya food. Ni hivyo umepata tuili tutatu tulikuwa tunanitosha. Nikijua niko na tutatu sasa ni fegi za kulala. Kwanza mimi singeenda home bila fegi ya kulala.
Sasa nikuulize, uliwahi vuta kiraiko mahali?
Not really. Kiraiko mimi nitakwambia ukweli, Sikuwahi, lakini fegi, by the way, fegi nilikuwa sensitive sana na fegi.
Haya. Shukuru sana.
Fegi kifua yangu ilikuwa inaleta issue. And that is why wase wenye kama wananijua walikuwa wanataka ati mimi ni mdosi. I used to smoke one type of cigarette. Kama ni spoti ni spoti. Nikichange hata siku itamani ya Embassy ama fegi yote. Kama ni spoti ilikuwa mse wa spoti. Kings. So ilikuwa ni hiyo. So umetafuta hizi, hakuna program ya food. So mi nakumbuka kuna time moja nilienda home, na si mara moja, most of the time umeenda home Mwirege, umeenda ukotei. Kwanza ukienda unaenda na psych. Mi kwanza nilikuwa pita place ingine kulikuwa kunajulikana na Wadingo. Hiyo place ilikuwa inaitwa Ikerero. Palikuwa panajulikana hapo hivyo manzee, wasi walikuwa shikuongeta.
Hapo ni noma. Nakumbuka hizo days, hapo ni palikuwa noma.
Palikuwa noma. Na mimi ilikuwa ni must niende home. Mi sikuwa nalala nje. So nikifika karibu na hiyo place ilikuwa noma, hiyo ya ngori, nilikuwa ninaanzaga kubonga before nifike hapo. Mimi naitwa Jose. Na mimi wacha niwaambie, ninajua hata wadingo wakitafuta vitu zao usiku, walikuwa wanatafuta hizi vitu because hawana chapa. Mimi huwaombea. Na mimi Jose ninapita hapa, hata sina issue. Hata mkitaka kuniangalia sijabakisha hata kageji sina. Takuja nikiongea hivyo. Na by the way nilikuwa nasikia sometimes wakicheka. Walikuwa wanajua ndio ule mogorokia amepita.
Hata hao wanaambia nawa, ndio huyo mwenda wazimu. Kwa hivyo hii ni masaa fulani.
Wazimu masaa amepita.
Kama huyo wazimu amepita.
So nilikuwa napita na nawaambia, mazee mimi najua ni chapa mna. Mimi nawaombea nini nini, naenda napita nafika home. Manzi umefika home haujakula ini. Unakaokota. Manzi kuna punishment ilikuwa inagonga mtu saa 9 ya usiku. Tei inaisha, njaa.
Kare kabaridi ka asubuhi.
Sasa uko umelala, kanjaa kanakuja. Saa hizo hauna hii nyumba yako haupikagi. Kwenye tu unaweza pata food ni kwa mama yako. Na mama yako huwezi mwamsha usiku. Cause maybe daddy yako ama father yako. Yaani okay, ulikuwa umefunzwa huwezi amsha mzazi. Na napataga wazazi wengine sijui wameenda kuwekea watoto wao chakula ati akikuja akule. Na hajafanya job huko. Sometimes mimi huambia wazazi wa think twice.
Hiyo wanafaa kufikiria mara ya pili, Jose.
Ufikirie umse, hiyo ndio unaona ni kumspoil. Yaani umse mpaka ukumbuki tukigauge kuna watu walikuwa wanakuja wanatuambia, ai mimi lazima nipate nimewekewa food.
Vizuri sana.
Huo mtu ushine ataniwekea chakula
Mimi mam lazima ataniwekea chakula. Mpaka unashindwa kwani huyu mtu alizaliwa special. Mimi ninajua siwezi, kwanza siwezi karibia kwa hiyo nyumba.
kwa hiyo nyumba.
Mpaka kesho kwa madhe amke, alafu niende nimejificha sana.
Yes.
Juu utaki kukoraidi na yeye na zile maloksa.
Na zile malok.
Msee anakuambia maana ati mimi nikiingia home nakuta mama ameniwekea
Mama lazima ameniwekea food. Huo msee ataacha pombe aje?
na chai.
Ataacha aje pombe kama anajua madha lazima aniwekee food. Sasa sisi tulikuwa hao wenye hawa utorekia.
Gĩkũyũ kiuga nĩ gũtũrĩkia mwana na kũnania.
Sasa sisi tulikuwa wase wenye hawawekeagwi food. Ilikuwa ni sisi hata kunyima food because ukikuta wengine wakisaviwa, you come and eat. But she will not take the food kwa room yako.
Aje, si bibi yako?
Sasa kiroko kabla ifike nisikie kuna watoto wako home wameamuka ndio waende shule. Na kuambia hii masaa ya kuanzia saa 9 hadi wanaamua watoto tuseme wanaamka kitu 5 ama 5:30, hiyo ni kaa siku 4. Cause hakuna usingizi itakuja, uko very weak.
Yes.
Sasa Mwirege nakumbuka mimi nilikuwa ninaamuka nikisikia tu korokokokoko. Nasema manzee, asanti Mungu.
Kumekucha nikiwa uhai.
Kumekucha kunikiwa uhai. Kwa ajili aka time nilikuwa, alafu najua by the way ilikuwa hata kwenda kuamsha mzazi hauna hiyo nguvu. Sasa kakia ukisikia korokolokolo, usikie huko ni kufunguliwa kumefunguliwa. Manze ni kutiptoe. Kanyuma, kitchen. Unajua mother hajaamuka ni watoto. Kitu ya first manze unaenda wafungue ile sufuria ya sembe.
Unakuta kiugali man.
Ukikuta kiugali kibaridi in this case, una kwanza unapiga kinjeho, unakata kisembe, kapap. Maji sasa. Hiyo ni deal number 1 imepita. Sasa next ni maji baridi na sukari.
Energy na sweetener.
Unatafuta sukari nayo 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 kwa ile kikombe, alafu maji unakoroga sasa.
Nayo.
Haukuli hapo, huwezi taka kukutwa na mdhama.
Hii manze ni deal, hii ni kaa kusanya.
Haraka haraka ukiondokeaga.
Umechukua unaenda manze unaketi chini. Mwirige, can I tell you something? Ebu imagine mimi nikikaa hapo, wacha nikwambie, unasikia mbegu ya Ngai ndĩũmaga.
Na ndikoma.
Unajua nikiweka hiyo food hapo, I used to give thanks. Thank you Lord for this food. Naomba tu bless ikienda tu kwa tumbo yangu inisaidie. In Jesus name I pray. Manzi kasembe kanakuja. Kasembe ilikuwa inagonga tumbo, unasikia pa.
Pam.
Unasikia kuna mali kimedup kwa tumbo.
Juu ni empty, tumbo iko empty.
Mwirige ni empty. Alafu ukimaliza kukula hivi, ukilala my brother, utakaokota.
Vizuri.
Utakuwa ukiamka hapo sijui saa energy inaanza kusambaa kwa mwili.
Energy imeanza kusambaa kwa mwili.
Utaamka hapo sijui saa ngapi. Sijui kama ulipitia story ya njaa.
Unajua kenye kilikuwa kinanishangaza Jose, hiyo kulala, ulikuwa unalala uko njaa Jose, lakini juu umepitia, umepiga matei, sasa zimeondoa hiyo nini ya kusikia kama uko njaa. Unasikia uko na strength unafika home. Jose, nashangaa kama ni mimi peke yangu niliwahi pitia hii. Ushakuwa kwa bed, unatetemeka baridi, unatetemeka lakini una sweat.
Yeah. Yes.
Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana. Unaamuka, unatoa unasikia kabisa una sweat. Umejaa joto, unatoa blanketi lakini una shiver ile baridi. Hiyo ni njaa Jose.
Njaa.
Mimi juu nishaikuwa njaa design, unaamuka, niliamkaka siku moja Jose, nimetetemeka, nimesikia baridi, nimejaribu nini, nikaendaka kuamuka tu nikakutaka sijui ni uji ilikuwa ya lini, nikajaribiki kukunywa, nikapuke. Jose, unajua nilipuke hivi, venye nilipuke kuangalia nilikuta ni damu, ni two particles, tu chembe chembe twa damu, lakini tuko ndani. Njaa Jose. Nilipoingia, mama alikuwa ameacha mtu wa kazi. So nilipoingia akanipea chai. Jose, hiyo chai ilikuwa warm. Kwenda kukunywa unasikia tumbo yote, yani unasikia ni kama kidrum kiempty, lakini venye hiyo chai na ni warm iliingia ndani, nilisikia ni kama ni nyama zinavurutwa kutoka kwa tumbo. Yani Jose, nilisikia uchungu yenye ni unexplainable. Sasa nilikaa hiyo jioni nilikutwa bado nikitapika. Nilipoenda hosi, unajua daktari hapo ndio alisema, aliambia madhi, huyu mtoto ako njaa. Sasa madhi anashindwa, huyu mtoto ako njaa na kwangu chakula imejaa, lakini ile tamaa ya pombe ilikuwa imerode paka na huko ndani. Sasa mimi Jose, kuna siku niliendaga, nilikuwa Naivasha. Hey, Naivasha, Mungu. Naivasha. Nakumbukaga Naivasha.
Naivasha, what did you do to me?
Jose, siku moja mi nimetoka rehab, nimepotea. Na nimepotea rehab, nimepotea na jamaa fulani, kuna promise ya kazi mzuri Naivasha. So tumeenda Naivasha, si kurudi home. Nimeenda Naivasha, nimepoa poa, ule jamaa amedisappear into the thin air. Sasa niliachwa kwa nyumba ya mama fulani, ni kama nilikuwa nimeoleka. Sasa lakini sasa difference ya kuoleka huko ni ati yule mama sasa hakukuwaga na any mutual agreement apart from amenipea pa kulala na saa ingine ananipea food. Sasa hakukuwa na story ingine. Niseme nilikuwa nimeadaptiwa,
Adaptiwa.
adaptiwa, adaptation, hiyo sasa.
Adaptation.
Sasa
Tofauti ni ati huyu hakuwa na Subaru. Sasa haiwezi kuwa abduction. Hii
sasa hii, asante sana, asante.
ni adaptation.
Na hii
Hii ni mzuri. Adaptation si kama kuadapt hiyo ni ya Subaru.
hiyo ni kabisa.
Ehe.
Asanti. Sasa juu sikuwa hiyo mimi siku moja huyu mama alikuja akaenda tu. Mimi nikabaki peke yangu. Sasa nyumba ikakuja ikafungwa that week. So sina kwa kulala Jose. Niko nje. Pahali nilipata pahali pa kulala haki. Nilipata nje ya kilabu fulani ya keg. So nilikuwa ninaosha kilabu asubuhi, alafu ninakunywa matei zangu. Sasa ilifika Hiyo club sijui kulifanyika nini. Hiyo siku club haikufunguliwa na ilikuwa ni weekend, kulikuwa na change ya mwenye club. Na unakupea hiyo story cause kwangu ni sad. So nilikuja nikaambiwa hakuna job, so nikalalaga hiyo Friday na nikalalaga hiyo Saturday. Sinalala tu hapo penye nilikuwa nimepewa wa Githaku, sijui ni Githaku inaitagwa nini na Kiswahili. So Kisaku hiyo, kisaku hapo.
Kizaku, kizaku.
So Sunday jioni, mazi Jose, mimi nilisikiaga njaa njaa hadi ninatetemeka. Nilienda kwa sasa, unaona hii ni klabu ya keg, na hapo nyuma kulikuwa na butchery. Sasa penye walikuwa na tupa mavitu zao za chakula, nilienda hapo. Kwenda hapo ni mausiku usiku, kwenda hapo nikakuta madogi za mtaa zimedharana ile ugali na mafupa yenye imemwagwa hapo. Jose, niliaga machozi nikiangalia zile umbwa zikikula. Sikufika mapema zaidi ya ai ai, wewe cheka tu Jose. Enyewe hiyo story inafanya nisikie kulia machozi. Nilijiangalilia umbwa hivi zikikula, nikawanda kwa nini sikufika tu dakika kidogo tu mbele ya hizo umbwa juu ni mimi. I think kuna mzee alikuwa amebakisha kinyama kizuri, sasa kilikuwa kimewastiwa hapo.
Ndio.
Na sasa venye nilikuwa nafikiria kuhusu hizo umbwa, nilichukua mawe nizishtue ziondokee ile mali nyama zilikuwa zimemwagwa. Umbwa moja ikachukua kinyama, nikaona kabisa ni kinyama kimeingia, ikapotea nayo, na sina nguvu ya kuirushia mawe iachilie kinyama, unaona?
Eh, eh.
Niliachwa hapo nimezubaa. Nilisikia vibaya sana. Sasa nikarudi kwa kilabu. Uzuri nikakuta kuna wazee wametoka toka. Sasa mimi nilienda nikafagia tule tupombe, nikakunywa haraka haraka juu ya ma frustrations, nikaenda nikalala. Asubuhi yake nilipoamka, niyo Jose, unaamkaka umesweat, unasikia baridi, kashindwa sasa nifanye nini? Unaona sasa hii ni klabu ya keg, hii ni butchery, hapo kuna kapanya route, unaingia soko. Nikaingia soko ya Naivasha. Kuingia soko Jose, nikapitia nini ya matunda penye kuna uzao wa matunda. Kana sasa watu wa matunda wamefunga, lakini ma container, kuna hizi ma tank za blue, hizi ma container mrefu za blue zimepangwa hapo.
Mm.
Sasa watu walikuwa na deposit takataka zao hapo, ndio uifike gate ya soko. Jose, you know what happened? Nikipita hapo hapo kwa macontainer nilionaga kimaembe, lakini hii kimaembe, okay, tank iko nusu hivi, unaona ndani yake kuna matakataka. So nilichungulia ndani ya moja, wa kimaembe man, kimaembe kifiti, lakini kina panya inang'ang'ania. Sasa nikaona hii maembe iko sawa. No, hii panya nikirusha mkono hii panya inaweza niuma. Oh, unajua nilifanya nini? Literally nilifight na hiyo panya. Nilipiga hiyo tank nikiambia hii panya itoke. Sasa panya kusikia nimegonga gonga nini tank, panya ilirukaga. Panya ikienda kuruka ilinirukia mimi. Kwenda kuinini, unajua niko na majacket juu ninalala kaa watchman. Kwenda kuinini, panya iliingiaga na ndani. Maze iliniumaga hapa, hata nikikutolea shati literally niko na alama hapa niliumagwa na hiyo panya. Na panya ikaefa. Sasa mimi sikukumbuka panya alama. Ndakuonyesha hiyo, unajua tuko na watu wengi studio, siwezi kutolea juu hiyo nini iko hapa hivi.
Eh.
Hiyo panya ikaendaga. Mimi sikusikia uchungu wa panya.
Kwa ajili ya kimaembe.
Kwa ajili ya kile kimaembe na kilikuwa kimeiva poa. Maana nichukua kimaembe tu ni. Sasa nikikula hiyo maembe nilifurahi sana, nilisikia poa sana. Nikachukua maembe, nikitoka nao sasa nilikuwa nataka nirudi niangalie kama ile klabu imefunguliwa. Nikikula kile kimaembe ndio nilikutana na madha fulani, tulikuwa unajua na huyu madha naye alikuwa anaoshaga nini hiyo bucha asubuhi juu ya kusugua vitu za mafuta na nini na nini.
Mm.
Tulikutanaga na huyo madha akaniulizaga, "Ken, ni nini unakula?" Naambia hii madha yake niko njaa, hata siwezi tembea. Nikamwambia niko njaa, akaniambia aki Ken, lete tu. Kuchukua man, Jose, ukweli ile maembe ilikuwa na mamdudu. Na mimi sikuwa hata nasikia, hata sikuwa naona. Ni njaa. Huyu mama alichukua, akaiangalia akatupa. Imagine karibu tugombane na huyu mama. Huyu mama akaniambia hapana, fanye hivi, tuingie tu huku, tulibakisha kuna watu walikuwa huku ka semi party na walibakisha tu manyama na mamutura kuja nikupe. Nikakumbuka ndizo zilikuwa zinakuliwa na zile dogi. Hizo vitu zilikuwa zimetupwa. Tuliingia na yeye Akanipea hizo chakula. Na Jose nilikula. Kwanza nilikula nikiwa na furaha sana. No, huyo mama after kukula ndio nikauliza huyu mama aje, juu alikuwa mred macho. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, "Ken, nimekaa hivi nikafikiria kijana wangu kwa sababu ako mbali na ninasikia anafanyaga kazi za mijengo na ni mijengo yenye hako sure. Nimekuangalia nikafikiria na huyu kijana wangu." Unajua Jose, kutoka hiyo siku mpaka siku yenye nilipata kajob kazuri na huko side za Mai Mahiu, huyo mama niliishi kukula hapo na sikuwa ilipia chakula hata siku moja, sikuwa ilipia chakula. Nikakumbuka saa leo venye uliniambia kama nishaikuwa njaa, nilikumbuka story ya mzee. Hiyo si story ndapeana, no, nilikumbuka huyo Mokorino famous wewe, na tulikuwa kwa mazishi na alipopewa time ya kuombea chakula akaambiwa abarikie chakula. Na unajua Mokorino alisema nini? Nĩ thengio Ngai witũ we ũtũraga muoyo. Sasa ni kumaliza anamalizia kuombea chakula. No nĩ ndauga nĩ thengio Ngai na harĩ ũndũ ũmwe itakariganĩrwo Ngai atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wahe irio mwathani, nĩ ndarĩa nĩ ndahũna na nda yakwa nĩ yaiganĩra nĩ ndahũna, no Ngai ndũkanareke. Na hii ndio maombi yangu leo, siku hii ya leo ninaomba nikiwa studio, we Ngai ũtũraga muoyo, tondũ ndĩaga na nĩhũnaga, ndũkanareke ngariganĩrwo ndanahũta ngĩgũtha itangi mbĩa yume njoe iembe. Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo.
Unajua kuna mlevi, sijui kama nishapeana, tumepeana story mingi mpaka
Ũkĩnjũria kana ndanahũta ĩ.
Kuna sijui kama tushapeana. Kuna story, kuna place tu nilitokea nikapata mlevi ameanguka chini. I think sijui kama nilipeana live kwa channel. Nilienda nikapata kijamaa, jamaa tu amelala. Akiwa place yenye alikuwa amelala, gari inaweza pita na imkanyange. Huo msee mimi na understand. Nikaenda nikamwambia, nilikuwa kwa simu, nikaweka simu kwa mfuko. Ah, we amka, enda ulale pale kidogo. Kijamaa kitaki kukwenda. Ndio kikimsekia motorbike msee
Si unajua unakuwa bodha kwake.
Msee wa motorbike akakuja akamguza mfuko. Jamaa akareact. Nikajua amka, kumbe unaweza simama. Amka ukae pale nikuletee kitu ya kukula. He, jamaa akachangamka akaenda akakaa pale. Nikamnunulia ndizi mbili na machungwa mbili na zikakatwa hivi. Nikimletea, kuna wimbo sitawahi sahau aliimba. Nikimletea ati wihoke mwathani rũgendo-inĩ no mumenye we. Sasa ubaya.
Ũkoga kwĩhoka mwathani wĩhoke ũngĩ.
Time yetu inaisha na nilikuwa nimepromise akikula kastori kamoja ka chakula. Wacha nikaguze hivi ile ya mbio hivi.
Sawa.
Ya mbio hivi.
Tukiendaga.
Producer ni understand. Kuna place, kuna time tuliiba kuku. Tukaiba kuku, tukaenda tukauza kwa chang'aa. Kwa chang'aa kameza ni kadogo. Mamangu alikuwa hapa na aliwaambia tulikuwa tunaiba kuku kwetu. Mimi sikuwa naiba kwa wenyewe. Ni kwetu.
Asante sana.
Nilikuwa nachukua zetu, si za wenyewe. Sasa tuko kwa kameza ka chang'aa ni kadogo. Tumeuza hii kuku huku kwa chang'aa na tukapewa pesa, tunakunywa huko. Hey, nini sasa tuko na pesa. Tumekunywa na beshte yangu, tumekunywa, tumekunywa. Mama wa chang'aa akaitia watoto wake lunch. Hiki kingweno kuku wenye tulipeleka ndio alipika. Sasa ujue umegonga chang'aa. Sasa chang'aa unajua ni kama pombe, ni living thing. Inaitisha chakula. Do you know watoto wa huyu mama, kameza si ni kadogo? Si aliwaserve na wakae kwa hii meza yenye customer waiko. I'm telling you mtazamaji, kuku ilikuwa inawekelewa hapo, hauwezi nyang'anya mtoto chakula.
Huwezi.
Ni ile kuku yenyu.
Na si umepewa pesa.
Akina kuambia mimi mpaka machozi nilimwaga. Kwa sababu niko njaa, haupewi chakula, si umekunywa pombe pesa yenyu yote. We, when you see them out there, enyewe ukiweza ona, sisemi atonio, lakini ukiweza pata kabisa mlevi anakuambia ni kukufa na kufa, mnunulie chakula.
Hata usimpe pesa.
Mbaie food.
Mbaie food.
Food peke yake.
Na usimpigie kelele at that moment.
Moment.
Hata kama utakuja muongelesha baadaye.
Ni leta. Saa hizo wacha kwanza akule.
Mbaie food.
Food.
Wewe tembea. Utaonana baadaye.
So thank you very much. Sorry Ngori.
Asante sana. Ngai ndũkanareke ndiganĩrwo ndanahũta.
Tukimalizia, make sure umelike, umesubscribe, alafu share na watu wengine. Hiyo ndio the way tuta grow. Thank you very much. We love you. Next time.
Story Ngori.